Habari watoto wote, hamjambo? Huko vituoni hamjambo? Na hapa hamjambo? Na wenzangu wote ambao ninao hapa, marafiki, watoto, njoni, njoni sasa hapa tukae. Nafasi ni njema kabisa, kila mmoja apate nafasi. Watoto njoni, njoni huku mbele. Njoni, njoni sasa, saa imefika tujifunze pamoja. Mmoja akae kule mwanzo. Wapungeni mikono watoto wanaingia. Wote ingieni, wote, wote, wote ingieni. Gracious sijakuona na baba sijamuona, ingieni wote. Kaeni, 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 kaeni. Aha, namna hiyo. Ehe, ehe. Leo nina furaha kwamba leo niko na watoto wengi na watoto wakubwa kidogo. Kaeni wawili wawili tutoshe hapa. Leo ninayo furaha kuwapa somo zuri, lakini kabla hatujaanza, ningependa mmoja kati ya hawa marafiki aombe. Na leo kwa kuwa tuna mama, ataomba. Omba kwa ajili ya watoto.
Tuombe. Baba, tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi hadi masaa haya, tunasema asante. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, kuwa pamoja nasi. Roho wako mwema aweze kutuongoza, ni katika jina la Yesu, amina.
Amen. Ninafahamu wengi mkiwa nyumbani, kuna wakati ukiwa unakula chakula usiku umechoka. Nimesema umefanya nini? Umechoka, alafu kausingizi kanakuja, kanakupitia unakwenda, kanakupitia unakwenda. Kuna watoto wanalalamika eti alikuwa kwenye kochi akapitiwa na usingizi akasinzia akaenda. Lakini nataka kuwakumbusha, niliingia kwenye basi siku moja, nikaketi, nikaona watu wanamcheka mtu aliyekuwa amebeba mgongoni. Tumezoea kubeba mtoto mgongoni, yeye alikuwa amebeba mzigo mgongoni. Nikitazama vizuri sikuelewa, mzigo huu haueleweki, hauwezi kuusoma vizuri, siuelewi kwa nini amebeba hivi. Nilipotazama akiingia, kama mtoto huyu anavyokuja, tunavyomuona, ameshika mikono nyuma mgongoni. Sogea, pita hapa. Anakatiza. Alipofika siti ya kwanza hapo, hakuna aliyempisha eti kwa sababu wana mzigo, hawakumpa nafasi. Akaja kiti cha pili, hakupewa nafasi, maana lile gari nafasi yake ya kukaa ilikuwa haiwezi kuruhusu mzigo wake uenee. Akaenda siti nyingine, kiti kingine, hakupata nafasi hata hapa, maana hata hawezi kukaa akaenea. Kila mmoja akapita mpaka mwisho. Rafiki zangu, ikanikumbusha fungu moja la kitabu cha Warumi 7 fungu la 24. Hebu tunatusome wote. Tusome wote. Ole wangu maskini. Turudie. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Huyu rafiki alikuwa na mzigo mrefu kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa tayari kumsaidia kubeba. Kila kiti wakitazama hapakuwa na nafasi, maana alikuwa na kitu kisichoeleweka. Lakini najiuliza, ole wangu mimi maskini, ni nani atakayenisaidia, atakayeniokoa, atakayeniweka huru na mzigo huu? Maana mzigo wake alikuwa ameufunga, akapiga kufuli kwa nyuma ili eti asisahau, akasahau ufunguo. Hakuna ambaye angeliweza kumtolea. Rafiki zangu, hebu tuache hayo, turudi katika usingizi. Kila mara tukisinzia Tunajikuta sisi ni waajabu. Wengine waliamka wakajikuta kitandani, lakini mbaya inaniumiza sana pale mtoto mmoja aliamka akakuta godoro lake limeloa. Ni kwa sababu wakati amelala aliota ndoto nzuri, akaona choo kimejengwa vizuri, naye akatembea akienda mpaka chooni, akafika akajisaidia. Akiamka hivi anakuta godoro limeloa. Wangapi ilishawatokea hapa? Nyosheni mkono, mnaona aibu? Oh, wangapi haijawahi kuwatokea? Basi kwa sababu hamjanyosha, ninyi ni kati ya hao. Labda ninafurahi kwamba tuna Gracious hapa. Gracious, habari ya leo?
Nzuri.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Upande wa kulia kwako nani amekaa?
Baba.
Na kushoto kwako nani amekaa?
Mama.
Mama. Unajisikia furaha kuwa na baba na mama?
Ndio.
Hebu Mwaya, utuambie kuhusu Gracious kidogo.
Katika hospitali ya wilaya ya Kahama, wiki mbili Gracious alilala usingizi, hakuweza kugeuka. Aliwekewa mabomba katika sehemu za pua kwa ajili ya kupata chakula. Iliniumiza sana. Ulikuwa ni uzoefu mgumu katika maisha yangu.
Pamoja na kuhamishiwa katika hospitali ya Bugando Mwanza, Gracious wiki mbili zingine za usingizi mzito zilinifanya ninyong'onyee na kulia tu, maana nilielewa kwamba ule usingizi ni mwanzo wa kifo.
Tulimtazama mtoto kitandani. Tulitambua kwamba anahitaji nguvu nyingine kwa ajili ya kumwamsha. Marafiki zetu kanisani na wengine walitusaidia kuomba pamoja nasi.
Gracious. Simama mwanangu.
Mimi katika usingizi
uliokuwa umelala, eh?
Usingizi.
Ulikuwa unajua nini kinaendelea?
Sikujua kilicho kinaendelea. Pamoja na yote. Leo natembea, mguu wangu leo siliwa sana.
Hebu tembea tuone. Tembea tuone. Oh, mguu wako uko wapi ulikuwa umeathirika?
Sana.
Uko wapi mguu? Huu hapa, mguu wa kulia. Ndio. Umevalishwa kitu fulani, si ndio?
Ndio.
Huwa wanakubadilisha.
Nivalisha hichi.
Hicho hicho. Haya, rudi mwanangu. Huo ni uzoefu wake mtoto mdogo. Anajaribu kukumbuka yaliyompata akiwa amelala wiki mbili, haelewi. Huo ni usingizi mzito wa ajabu ambao hata yeye hajui kilichokuwa kinaendelea. Je, isha kutokea mtoto ukalala usingizi halafu hujui, ukashangaa tu umesafirishwa mpaka mbali? Hili ni jambo la ajabu. Rafiki zangu, huo ni uzoefu wa Gracious. Pengine Gracious anatufanya tupate maswali, tuelewe kwamba kumbe wakati umelala waweza usielewe huu usingizi mzito zaidi ambao ni usingizi wa mauti. Je, ulishawahi kufikwa baba au mama au rafiki yako akalala usingizi moja kwa moja asiweze kuamka? Watoto ninyi mnafahamu usingizi wa kawaida kwa sababu tukilala tunajua tutaamka, lakini huu ni usingizi ambao unalala moja kwa moja hata hauamki tena.
Hicho ni kifo. Mwanangu, kufa. Yaani ukifa ni hivi, unalala hata ukitingishwa hautingishiki, ukiulizwa kula hausikii wala hauelewi chochote. Huo ni usingizi. Waweza kumkuta amelala lakini asiamke. Ulishai kuona mtu amelala afu asiamke kabisa? Nani alishai kuona? Nani alishai kuona? Huyu anaitwa Daniel bila shaka. Hebu mpatie microphone. Hebu eleza tu. Ilikuwaje? Ulimwona amelala afu akaamka, ilikuwaje?
Ilikuwa hivi. Dada yangu alikuwa amelala, nikamwamsha hataki kuamka.
Lakini leo yupo macho. Ameamka.
Ndio.
Tushukuru Mungu kwamba dada ameamka. Lakini kuna wengine wanalala, unamtingisha sasa kama hivyo, haamki. Unatingisha, haamki. Halafu unaona watu wanaenda wanachimba shimo, halafu wanamweka humo. Rafiki zangu watoto, hicho kinaitwa kifo. Kinaitwa nini? Katika Mithali 9 fungu la 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watafanya nini? Sisi tunajua kwamba kumbe kuna kulala na kuamka, lakini aliyelala akalala kabisa, akalala, wakaenda wakachimba shimo wakamweka, hawajui kabisa kinachoendelea. Anasema, lakini wafu hawajui neno wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limefanya nini?
Limesahaulika.
Limesahaulika. Mimi nafurahi kwamba alilala ukamwamsha akaamka. Nafurahi kwamba Gracious ulilala ukaamka na leo unatembea, lakini kuna wengine wanalala wanapitiliza. Kama kifo kipo tufanyeje? Unajua kifo kwanza, rafiki zangu, labda niseme kama kifo kipo tufanyeje? Mithali 9 fungu la 10. Sikiliza mtoto, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako Kama kifo kinakuchukua unakwenda kimoja.
zote.
Kama una nafasi leo ya kula, kula kwa furaha. Kama una nafasi ya kupunga mkono leo, punga mkono. Kama una nafasi leo ya kucheza, cheza leo. Maana ukisha kufa huwezi kucheza, huwezi kula, hauamki. Umesikia watoto? Furahi kwamba baba, mama au unaona watu karibu wako hai leo. Ukipata nguvu fanya. Je, tunaweza kukimbia kifo? Tunaweza? Nani anaweza kukimbia kifo? Labda nitoe mfano kwa watoto wadogo hapa. Haya, rafiki yangu uliokuwa umebeba kitu chako. Haya, hebu rusha, tufanye huu ndo mchezo. Wewe ndo huyu, jifanye wewe ndo huyu, maisha yanaendelea. Maisha una raha duniani, unaweza ukaenda Nyahanga, ukarudi, ukaangalia TV ukiwa Dar es Salaam, ukiwa Kongo, ndio maisha yako. Yaani wewe ni raha tu. Sasa maisha ni hivi, kifo kinakuwa hivi. Haya, endelea kurusha, ndusha kwangu. Kifo kinadaka. Hakichagui wewe una rangi gani, wewe ni mnene, wewe ni mzuri. Kifo kinadaka. Haya, hebu rusha tena. Kifo kinadaka. Hey, rusha juu. Hakikuachii, kinadaka yeyote, hakichagui. Ndio maana unasikia kuna watoto wanalia, baba amefariki, mama amefariki. Hata watoto wenzetu wanaweza kulala kufa. Kifo hakina aibu, hakichagui mtu yeyote, wala hauwezi kukimbia. Kama hauwezi kukimbia, tunasema fanya mambo yako yote leo. Mithali 9 fungu la 12, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki anavyodakwa. Anadakwa kama samaki anatafuta chakula, kale kandoana kanamshika, na wewe hujui, kwa sababu hujui. Hata ndege hajui anavyotegwa kama yule wa jana, kwa sababu hujui. Sasa sikiliza, weka maisha yako vizuri. Hadithi tamu ninayoipenda ni hii. Yesu aliambiwa rafiki yako amekufa. Ah, amekufa. Akasema huyo mbona amelala? Yesu alipofika, haya ndo maneno aliyoyasema yule dada yake na yule Lazaro. Maneno haya hebu tusome kwa sauti ya kama mwanadada anayesoma kwa huzuni.
Basi Martha akamwambia Yesu, tusome, Bwana, kama ungelikuwa hapa. Mbona msomi? Tusome wote, kama mdada ana huzuni kubwa. Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Yesu akasema, Yesu alisemaje? Unajua? Unajua alisemaje? Yesu alisema maneno mazuri sana. Yesu akasema, mimi ndiye huo ufufuo. Alimwambia, japo amekufa amelala, mbona nitamwamsha? Akamwita, akatoka nje. Rafiki zangu, kifo kinamfuata mtu yeyote. Niwaache na mambo matatu. La kwanza, kifo ni hakika. Kabla Yesu hajaja, kila mwili utaonja mauti. Kama Yesu hajaja, sisi kaa tayari. Mbili, Yesu ndiye ufufuo na uzima, tumaini la hakika kwa watenda mema. Yesu ataamsha waliolala. Rafiki zangu, mimi ninajua kifo kinaweza kudaka kila mtu, kila mtu kinaweza kudaka, hata kaburi ukafukiwa ukazikwa, lakini tunalo tumaini. Yesu anasema mimi ndiye ufufuo na nini?
Uzima.
Bwana wabariki.